Yes, umekuwa kwenye game muda.
Yes.
Wewe ni pioneer kabisa kwa watoto wa kike. Game ya sasa ya watoto wa kike ukiangalia na enzi zenu unaionaje sasa?
Mimi naona ni ngumu kwa sababu ninaona kwamba sijui kitu gani kinawakumba, kwa sababu unakuta anakuja mtu anafanya vizuri afu anashuka. Lakini kwa vitu vichache tu nilivyoviona ni kwamba unakuta let's say anaweza akaingia kwenye game alafu mameneja na wenyewe wana shida pia, wanachangia watoto wa kike kunani kushuka, kwa sababu mara nyingi huwa lazima watoke nao, kwa maana ya kwamba nitamcontrol nita nini. Kwa hiyo unakuta akishamaliza hapo, akishafanya fanya mambo yake hapo, unajua tena mkishakorofishana mkaachana, kila mtu anataka kugawana vyombo.
Usiwakwaze basi mameneja.
Umeona, eh? Ah, nimesema baadhi.
Sema tu watu wote waliomzunguka mtoto wa kike.
Baadhi. Baadhi. Kuna maproducer, kuna mapresenter, kila mtu anataka
Maproducer wengine, wadau.
Kila mtu anataka marupurupu.
Little piece of her. Sasa unakuta hiyo inamsababisha mwisho wa siku aona sasa hii ngumu. Na wakati mwingine mwamba anaweza akamchukua akaona, "Ah, bwana, hebu tulia zako nyumbani hapa, kwani unakosa nini?" Umeona? Na yenyewe pia hiyo inaweza ikachangia. Lakini pia mwingine inasababishwa na kiburi. Yaani kwamba hana nidhamu ya kazi. Kwa kama una nidhamu ya kazi na yenyewe hiyo ni shida pia kubwa. Yeah.
Tumeona hii juzi kati hapa wasanii wanasainiwa kwenye record label lakini hawadumu, wengine wanaondoka. Kwa hiyo inaweza ikawa mambo mengine kama hayo.
Mambo mengine kama hayo, lakini pia kuto kusoma vizuri mikataba. Unajua kwa wakati mwingine ile mtu anaona bwana nimesainiwa kwenye record label fulani hivi, unakuwa na excitement na nini, labda unalipiwa kodi na wewe kodi zilikuwa shida kidogo. Baadaye ukija kutulia unaona, ah, bwana, kwa hiyo nimeshapata hivi vyote halafu kwa halafu yake unakuja kuangalia bwana nimeingia chaka.
Lakini pia lakini pia tuongelee ukweli. Record label Bongo tunazo ngapi?
Ambazo ziko active.
Nadhani tukubali tu kwamba kuna watu wengine ambao wana uwezo wa kufanya kazi na artist.
Music management.
Lakini sio lebo kama lebo.
Record label.
Kwa sababu walau tumeanza kuona watu ambao wamefanya kazi kama lebo ni Wasafi. Lakini huku wengine kote utasikia mtu nilimsaini lebo, nilifanya nini, nilifanya Yes.
Familia.
Kuna music label ndo naziona nyingi, sio nyingi, yani naziona kidogo ndo zipo. Kuna music management, yani hizo, lakini unakuta mtu anaweza akakaa tu anaamka, oh, hii lebo, unaona, oh, mwamba hivi lebo unaijua kweli kama inavyotakiwa kweli? Umeona? So
Tushawahi kusainiwa wengine tukawekwa ndani ya miaka 3 4 pahala ambapo panaitwa lebo, alafu unajikuta mkataba unakuambia nitalipiwa rent, nitakabidhiwa usafiri na vitu kadhaa ambavyo kwenye mkataba hakikuwahi kufanyika hata kimoja, alafu mkataba nisha sign. Alafu mind you familia tunazozitokea, kwa mfano mimi nilisainigi mkataba kwa sababu ya makazi tu, nilikuwa na shida na kodi that time. Ehe, nikasaini mkataba, hiyo kodi yenyewe niliigugo.
Balaa tupu.
Sijui unaelewa. Alafu ushasainiwa, alafu hatuna utaratibu wa kutumia lawyers kwa sababu how can I afford mwanasheria? Unajua walau sasa hivi haya magrupu kwa mfano ya chama yanatuleteaga na washikaji ambao ni maloya. Wengine wana uwezo wa kukusaidia. That time hamna mambo za maloya, yani lawyer lazima umuibukie ofisini kwake, unamuafford huyo lawyer?
Na muongee kwa utaratibu unaoeleweka.
Unaweza ukajitia unafungua unapeleka kakesi kako, mwamba anatuma maloya watano, we hata mmoja ulishindwa.
Hiyo ni hatari sana hiyo. Anyway, kuna hapa katikati, by the way, hongereni sana. Mmekuwa na movement ambazo sisi wengine tunaziona. Kuna watu wanaweza kawa wanaziona na wasiseme chochote kitu, lakini binafsi mimi nimekuwa nikifarijika sana kuona Witness kwa kipindi ambacho yupo kwenye game bado anaendelea kukomaa. Kuna vitu ambavyo unaona kabisa viko active. Hicho ni kitu kizuri sana.
Wana mabiashara
Mabiashara, yani movements ni nyingi sana. Naamini wakina Itari hapa kuna vitu vya kujifunza pia. Anyway, mmekuwa na recently kumekuwa na tour pia na safari za hapa na pale za nje ya nchi. Kwa faida tu kwa wale ambao wasiojua, mlikuwa mna tour ya aina gani na maybe mlikuwa mnafaitia kitu gani na imekuwa imeleta manufaa Kwenye game yenu binafsi kiasi gani?
Okay, unataka tour ya South Africa au ya Norway?
Zote hizo.
By the way, Norway nilienda kama chawa.
Wa witness.
Yeah, ngoja nianze South Africa afu kama chao utawaambia ulikutana na nini. Mimi South Africa nilienda kwa kupitia ILO, International Labour Organization. Kwa sababu sasa hivi mziki au sanaa inatambulika kama mojawapo ya eneo la kazi rasmi. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ya kurasimisha kazi za mziki au kazi za sanaa. Kwa hiyo kuna wenzetu ambao wako huko kwenye duniani wanakuwaga na vyama vya wanamziki, wafanyakazi wanamziki. Kwa hiyo let's say ni Musicians Union ambazo zimeanza miaka hiyo ya 70 na ngapi huko. Sisi ndo kwanza leo hii tunaanza kuambia jamani, moja ya vitu mnatakiwa mfanye mfungue hizi musicians unions. Umeelewa? Kwa hiyo ndo nilicho kwenda kukifanya South Africa. Kwa hiyo tulikutana na hiyo ILO, African Union pamoja na UNESCO na pamoja na unions mbalimbali kutoka Afrika pia. Yeah, so tulijadili na kufanya vitu kama hivyo, ambavyo pia hata watu wa filamu pia wanatakiwa wafanye the same things ili kuweza kurasimisha na kurasimika. Yeah, basically ni hiyo. Lakini pia kutokana na hiyo inatulazimu sasa na sisi ili tuweze tukaingia kwenye hiyo mifumo. Kwa maana hivyo hapa tukiwa tunakuja, manake huyo dogo hapo anatakiwa ajue minimum wage kwamba msanii, wewe kama msanii ukitaka kufanya show minimum ni lazima iwe ni kiasi fulani, hauwezi kushuka hapo, ila kulingana na hadhi yako unaweza ukalipwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo hiyo tunaweka kama hivyo, unaenda unakuta nyanya 500 haishuki, lakini unaweza kukutana kwenye supermarket ikawa buku. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo inatakiwa na sisi kwenye sanaa yetu hiyo.
Masuala ya branding.
Yes, ya branding. Kwa hiyo tukienda, let's say tukienda Kenya, Uganda ama nchi nyingine yoyote, tukikutana na wale watu ambao kwenye hizo unions, manake moja kwa moja wewe unajua kabisa mimi guitarist nitalipwa kiasi gani kwa muunganiko huo. Kwa hiyo ukienda kule unajua kabisa mimi mpunga wangu kiasi gani. Wewe ukienda kufanya show sehemu, unajua kabisa mimi nitakuwa nalipwa kuanzia hivi mpaka hivi. Kwa hiyo inategemea sana value yako wewe, lakini isishuke hapo. Kwamba mtu unaenda kwenye show unasema mimi nataka milioni 3, anakuja mtu nipe 300,000 tu. Umeona? Hizo zinakuwa azimu.
Hiyo unashtuka.
Kwa hiyo hizo zinakuwa azimu. Kwa hiyo mnakuwa mna set standards. Yeah. Vile vile kama usisahau pia kwamba tuna mikopo siku hizi, tuna marejesho jamani. Kwa hiyo lazima
Kausha damu au ya kawaida.
Hiyo Itari unajua hiyo kwamba masuala ya mikopo na nini na nini?
Okay, kwa mimi sina ufahamu mwingi sana kuhusu hilo. Lakini kitu ambacho nikuja kukisikia hapa juzi ni kwamba kuna, umeona umeongea kuhusu masuala ya union. Kuna hizi talks wanazifanyaga huku wapi huku nahisi ni maubalozini I think. Walifanya hapa juzi. Ilikuwa ni kama nahisi ni familia ya Ongala na watu fulani hivyo walifanya kama talk fulani hivyo, wakawa wanaongea kuhusu haya masuala ya union na pia thamani ya jinsi ambavyo msanii inabidi uwe unajiweka, yani kwamba kuna level ambayo either ni kwenye hivyo malipo and mambo mengine pia waliongelea, lakini yeah, kusimamia mikataba Exactly, yeah.
Kusimamia mikataba, kuhakikisha watu wanalipwa, yes.
Yeah. Kwa sababu jana tulikuwa na mwanetu wa kuitwa AK Slim. AK Slim yeye anatokea Canada lakini ni Mtanzania. Yeah. So, yeye anasema kwa Canada kule mzee msanii analipiwa kila kitu na serikali.
Sasa hiyo ni
Jamaa ameenda kushuti South Africa pale, video yake imegharamiwa na serikali.
Hajatumia hata shilingi.
Hajatumia hata senti. Umeelewa? Kwa hiyo
Yaani wanachohitaji waone kwanza juhudi yako, Unawapelekea video yoyote ambayo umefanya, afu naambia nataka kufanya kitu zaidi ya
plani yako.
Tuna safari ya Canada.
Tutaangalia namna.